Niuma sana mpaka moyo wangu natetemeka na ninatamani hata kulia kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu. Tunakushukuru kwa kutuletea maji katika mtaa wetu. Maji kisima kimechimbwa katika shule ya Uhuru, lakini ni mengi tena visima viwili. Wananchi wa mtaa wa Uhuru tumekosa maji ambao sisi ni majirani wa hicho kisima, lakini wamekuja kupata mtaa wa tatu ng'ambo ya pili ndio wameshapata maji, mengine wameshapata Nyerere ni mtaa wa nne wamepata maji, lakini sisi ambao tupo jirani tumekosa maji, na tenki lipo mtaani kwetu, vifaa vyote vilikaa mtaani kwetu, hata watoto wetu ambao wapo jirani na hicho kisima ambao ndio mtaa wa shule ya msingi Uhuru, hata nao wamekosa maji. Wanathubutu mpaka kubeba vidumu vya maji kutoka majumbani, maji ambayo tumeyatoa mbali, tumejitwisha kule, tumeyaleta majumbani kwa matumizi ya nyumbani, na ndio hayo tunagawana na watoto waende nayo shuleni. Tunaomba mama yetu tusikie kilio chetu. Tunateseka sana, tunaomba utusaidie mama yetu, kama wanawake wenzio, tunakuomba mama yetu tusikie.
Tumepewa kipaumbele cha kupata maji na mama yetu Rais Samia, lakini nasikitika kazi imeanza, wamepewa kipaumbele watu wa mbali. Kisima kimechimbwa eneo letu, lakini maji eneo letu hamna, hatujapata maji na hatuoni dalili za maji. Wakina mama tuna shida, tunaenda kuchota maji mbali mbali mbali. Tunaombeni msaada mama, utusikie kilio chetu.
Sisi kama wenyeji wa kisima cha Uhuru tumebahatika kuchimbiwa visima viwili na kujengewa tanki lenye uwezo kupata lita 100,000 kama na 50,000 hivi. Lakini cha kusikitisha, maji yametoka hapa Uhuru yamekwenda Msongwa, yamekwenda Nyerere, lakini sisi wahusika wa maji hayapo. Hivi visima viwili vimechimbwa eneo la shule yetu ya msingi Uhuru, na hata hapo hapo shuleni maji hakuna. Watoto wanatoka mbebelezea maji kutoka nyumbani wanakwenda nao shuleni, wakati pale shuleni maji yapo ambao ndugu zetu wa huko Msongwa wanafaidi. Kuna shida gani? Hawa ndugu zetu wa RUWASA walifuata vigezo gani kuruka hapa na kwenda kule? Sisi tuna matatizo gani? Vile vile unajua hata sababu kwamba maji mabomba yamepasuka. Hizi barabara zimelimwa juzi kabla ya mabomba, wakati wenzetu kule walishapata maji. Kama maji yalikuwa yameyasambaza hapa, sisi tungeona maji yanamwagika wanapolima watu wa greda. Kuna shida gani maji hataki kusambaza kwenye mtaa wetu? Wamefuata nini? Tunaomba serikali iliangalie hili. Ikiwezekani wahimize kabisa hawa ndugu zetu wasambaze maji mara moja kwenye maeneo yetu, na sisi tuna uhitaji mkubwa wa maji, watoto.
Bomba kubwa la maji limepita mpaka soko la Mataifa kutoka pale juu. Ombeni, andikisheni, ingizeni maji majumbani. Hawa watu wa RUWASA, huu mradi waliouleta una mpango wa kutengeneza tu vituo viwili. Kinaweza kikawa kimoja hapa katikati na kingine kikawa kule chini, lakini tunahamasisha watu waingize maji majumbani. Serikali sasa hivi imebadilisha mfumo. Badala ya kujenga vituo vya watu kuchota maji, inahamasisha watu waingize maji majumbani. Kwa hiyo tutakuwa na maji ya kutosha, na yote hii ni kwa ajili ya kupambana kwamba majengo mapya, mtaa wa Uhuru kupo vizuri, kuna watu wanaoelewa. Ukipeleka hoja ya kuomba kitu wanafanya. Wamepambana na shule ya Uhuru mpaka imefika pale. Kwa hiyo hata maji tuwe watu wa kwanza kuwapambania. Lakini kama haitoshi, kabla halijaja lile tanki, tulipambana. Kama diwani nilipambana kuhakikisha maji yanapatikana kwenye kisima cha huyu Mchina alichokia.
Huu mradi tunaendelea nao, tumefika kama 95% kwamba tuwe tumeshakamilisha kabisa, ni matatizo madogo madogo tu yaliyobakia. Tenki la lita 150,000 ambalo litahudumia hiyo mita mitatu. Mradi sasa hivi una operate, wananchi tayari wanaendelea kutumia maji kwa ofa kwanza. Kwa bahati mbaya uharibifu umekuja umetokea upande wa majengo mapya.
Watu wa TARURA walikuja wakakata hizo bomba, lakini ofisi ya TARURA na maji imekaa chini kwa hili tatizo kulimaliza. Nadhani litamalizika si muda mrefu kubadilisha hizi bomba ambazo zimekatwa. Kuanzia sasa mwenyewe anahitaji kuingiza maji ni ruksa, kwa sababu tumeshaunganisha pamoja na mamlaka. Tumewakabidhi kipande fulani kwamba waendelee kuwahudumia wananchi ambao wanahitaji huduma ya maji.
Hii ni programu ya muda mfupi ili kupunguza makali ya adha kidogo. Programu ya muda mrefu tayari fedha imetengwa, mzabuni tayari amepatikana, yanatoka maji kutoka mto Momba kuja kusupply miji ya Vwawa, miji ya Mlowo, cha kwanza mji wa Tunduma. Tayari mkandarasi ameshapatikana na bilioni 11 tayari serikali imeshazitenga.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.